Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri inasema hivi kwamba ex wako amekwambia sahau kupendwa tena naye. Sasa nataka umchonge ex wako kwa mbinu hizi tano, atanyoka na atarudi kwa spidi ya ajabu hadi wewe mwenyewe utashangaa kwenye maisha yako. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye ni mhanga mkubwa wa kusahaulika kabisa na mpenzi wako, kukupuuza na kukukatia mawasiliano, lakini pia muda mwingine na akakwambia kwamba sasa wewe huna thamani, huna hadhi na sitaki tena, na baada ya kuacha mimi sasa hivi niko huru na naenjoy maisha na mwanamke ambaye ananionyesha upendo. Lakini leo nataka nikwambie, haijalishi ni maneno mangapi umeambiwa, haijalishi ni mara ngapi unatamkiwa maneno ya kukatishwa tamaa na mpenzi wako, lakini leo nataka nikupe uhakika unao uwezo wa kubadilisha mfumo. Yaani ikiwa na maana gani? Una uwezo wa kumbadilisha yule yule mawazo na akaja tena kwa kubembeleza na kupiga magoti kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nakushauri kifanye na usikikwepa hata siku moja ni kumweka mbali na asipate fursa hata kidogo kwako. Ikiwa na maana gani? Msitishie mawasiliano mara moja. Yaani usishawishike kwa jambo lolote. Hata kama akikutafuta hapa katikati, unaweza usimweke blacklist, lakini namba yake uwe nayo, lakini usije ukathubutu hata siku moja kumtumia message hata kwa kukosea kwa bahati mbaya. Kwa sababu unapokosea au ukatuma message katikati ya kipindi cha no contact, ina maana ni sawa unaanza mchakato mpya. Ataona huyu mbona vile vile bado kumbana ni wa. Sasa ni sawa unaanza na mchakato mpya. Kwa anza kumweka mbali na hakika asipate mawasiliano kwako, na hiyo ndo tiketi ya kumtengenezea aanze kukufikiria. Lakini cha pili ni mzibe mdomo kwa kuboresha muonekano wako. Inawezekana kipindi uko naye kuna vitu ulisahau kwenye maisha yako, labda kujiweka safi, kunyoa vizuri, kuvaa vizuri, kujipenda, kupendeza, kuweka muonekano wako vizuri. Lakini baada ya kuachana naye, boresha muonekano wako. Hapo utafungua kwanza fursa ya upendo kwa watu wengine, kuvutiwa na wewe wapenzi sahihi, lakini pia na yeye mwenyewe atajikuta ameingia kwenye mkumbo, atavutiwa na wewe kwa sababu ataona ni mtu ambaye ni bora wa thamani, ambaye anavutia zaidi. Lakini cha tatu ni usiyakumbuke wala kuumia kwa mapenzi hayo mliopitia. Haijalishi alikuwa ni mapenzi mazuri kiasi gani, haijalishi alikuwa anakupeleka beach, mnapiga story vizuri, mna enjoy, mnafurahi, lakini kumbuka sasa ameshageuka kuwa ni ex wako, ameshajua, ameshaangalia udhaifu wako na akautumia kama fimbo ya kuchapa na akaondoka kwenye maisha yako. Sasa huyu ameshakuwa ni kama adui wa maisha yako. Sasa cha kufanya ni kuhakikisha usiyakumbuke kwa namna yoyote maumivu yoyote ya kimapenzi. Hata kama mlienjoy maisha yale yote yaone kama yalikuwa ni njia ya kukutriki ili akuumize. Sasa anza kugusia ni mambo gani mabaya alikutendea kwenye maisha yako, yajenge, yachukue, yaweke kama vigezo vya kutetea ili uzidi kumweka mbali na kumsahau kabisa. Inawezekana alikuwa ni mtu ambaye inawezekana anakung'ang'ania, anakuwa na wivu, anakutukana, anakusaliti, anakufanyia vitu vya ovyo. Yale yachukue na yatumie kama kigezo cha kutomsamehe na kusema huyu sasa alikuwa ni haki yangu kutokuwa kwenye maisha yangu na hafai kabisa. Hii itakusaidia uanze kuponya taratibu maumivu yako ya kimapenzi na usiwe na majuto, kisasi wala kuumia kwa namna yote. Lakini kitu cha nne ambacho nakushauri kifanya haraka sana kwa yule ex kama njia ya kumchonga ili akome na anyoke, na hakikisha mara moja unaanza kuponya moyo wako dhidi ya maumivu yoyote, yawe ni ya kihisia. Una hisia zozote ulizokuwa umebakiza za kimapenzi ambazo zinakusababishia maumivu, ziondoe. Kimwili, je, ni mambo gani mliwahi kufanya? Mliwahi kushiriki tendo? Anza kufuta memory za tendo. Anza kufuta au kupoteza hata nguo au vitu vyote ambavyo mlikuwa mnashare au alikuachia au alikuletea kama zawadi. Vingine choma moto, vingine tupa, ili ufute kabisa kumbukumbu kwenye maisha yako. Lakini kingine yawezekana ni kiakili. Sasa anza kuponya akili yako kwa kuanza kuwaza vitu ambavyo vitakupa furaha, kwa kufanya vitu vinavyokupa furaha. Je, unapenda kucheza, kwenda gym, unapenda kucheza game, unapenda kuangalia movie, unapenda vitu gani ambavyo huwa vinakupa furaha ukiachana na yule mpenzi ambaye amekusaliti na amekukimbia? Anza kuvifanyia kazi, maisha yako yatabaki kuwa ya thamani. Lakini cha tano ni kufungua moyo wako kwa ajili ya upendo wa dhati, ambao hautosumbua kama ule wa ex wako.
Kumbuka maisha yako lazima unaishi kwa mara moja hapa duniani, lakini lazima uwe ni mwenye furaha, na furaha ni uchaguzi. Ukikubali kuumizwa na mpenzi ambaye haoni thamani yako, ni wewe mwenyewe unajitakia maumivu. Lakini bado kuna watu ambao ni sahihi wako hapa duniani, wanazunguka usiku na mchana, wanatafuta mtu sahihi wa kupenda. Inawezekana hawaji kwako kwa sababu wanaona upo kwenye mahusiano. Sasa ukishaweka wazi, ukishajiweka live, unafanya maisha yako, ina maana wachumba watazidi kuongezeka kwenye maisha yako hadi mwenyewe utashangaa useme, oh my God, what is happening? Lakini this is the truth. Kumbuka kwenye maisha ya mchakato wa kutafuta mchumba, usije hata siku moja ukapata kosa la kubeba mchumba mmoja na kuanza kumtreat kama mume wako na wakati hamjaingia kwenye mahusiano. It's better unapopata mchumba kuwa na wachumba zaidi ya mmoja, japo usilale nao, usifanye nao mapenzi, ili kusudi tu wasije wakakuonja alafu wakaja kukuumiza, ila ishi nao, wachunguze mpaka ujiridhishe, na atakaye kuwa na mchakato wa haraka wa kuchukua kupeleka barua na kuanzisha ndoa ya uchumba ila akupeleke, huyo ndiye atakaye kuwa ni mume sahihi kwenye maisha yako. Lakini cha sita na cha mwisho ni amini umeumbwa kuwa ni mwenye furaha maishani. Watu wengi wanapoteza furaha yao, na furaha yao inabebwa na waume zao, inabebwa na wake zao, inabebwa na wapenzi wao, lakini furaha yako haipaswi kuharibiwa na mtu yoyote. Hata kama una mapenzi, usiwe mlevi wa mapenzi. Usianze kubobea sana na kumpenda mtu hadi unapoteza furaha yako. Furaha yako ilinde kwa gharama yoyote, na Mungu ndo umpe moyo wako. Ukimpa mwanadamu utahangaika, utateseka. Mchukulie tu kawaida, mtreat kawaida, mheshimu kawaida, lakini asiteke akili na moyo wako. Hiyo ndo principle ya kuishi mwenye furaha na mwenye upendo wa dhati hapa duniani. Asante sana. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana na nataka mfanikiwe, mwe watu wakuu, mbadilike na mtengeneze historia ya kuwa na wapenzi sahihi na muishi maisha ya furaha, mzae watoto na mtengeneze ndoa njema hapa duniani. Asante sana, see you on the next lesson.